Mtazamaji, karibu katika kipindi tunachokienzi. Mimi mwenyewe nakipenda sana. Naamini kwamba hata wewe pale nyumbani unakienzi, maanake nakubariki kwa njia ya kipekee, haswa siku kama ya leo, baada ya shughuli za wiki nzima. Najua umechoka, unataka tu kutulia sehemu fulani ukapata nyimbo ambazo zitakubariki kwa njia ya kipekee. Tumewaalika vijana toka kanisa la Etangi Center. Unajua lugha ya Kikisii Etangi ni tangi, wametafuta neno la Kiswahili wakaitohoa kidogo. Wanasema Etangi Center. Wananiambia ukitaka kufika pale kuna njia tofauti unaweza tumia ukafika pale. Ukitoka mji wa Kisii, fika pale Christa Maria, najua ni hospitali iko pale. Utatumia ile barabara itakuelekeza kule, na vile vile unaweza tokea Minyingwa kule chini. Utaelekea mpaka kanisa lao. Sasa wametoka kule kuja hapa kukubariki kwa njia ya nyimbo, na sitaki niseme mengi, maanake mengi tutakuwa tunasema na wao baadaye kidogo. Kwa sasa nataka niwape dakika chache watupe nyimbo tano, kisha nitarudi hapa nisemezane na wao ninapokupeleka katika pumziko fupi. Barikiwa kwa njia ya kipekee.
Huku duniani siyo kwetu, tuwasafiri, tunaelekea kwetu mbinguni juu, kikomo cha mauti. Alikuwa nasi jana, naye leo hayupo. Ni mipango yake Mungu haipanguki, tukutane mbinguni milele. Huku duniani siyo kwetu, tuwasafiri, tunaelekea kwetu mbinguni juu, kikomo cha mauti. Alikuwa nasi jana, naye leo hayupo. Ni mipango yake Mungu haipanguki, tukutane mbinguni milele.
Ewe kifo utujibu, mbona wachukua hata wangali bado wanamtumikia?
Shamba ni kubwa, ila wapotea na wavunaji, nani atavuna? Hayo ni maswali yaliyo ya balaa, nani atayajibu? Maswali yote tunayojiuliza, Bwana atajibu.
Ewe kifo utujibu, mbona wachukua hata wangali bado wanamtumikia?
Shamba ni kubwa, ila wapotea na wavunaji, nani atavuna? Hayo ni maswali yaliyo ya balaa, nani atayajibu? Maswali yote tunayojiuliza, Bwana atajibu. Machozi yanayokulenga yasikulenge tena, kwani baada ya dhiki faraja, kwetu mbinguni ni kufurahia. Hakuna kifo, mji mzuri kule, mauti umeshindwa. Machozi yanayokulenga yasikulenge tena, kwani baada ya dhiki faraja, kwetu mbinguni ni kufurahia. Hakuna kifo, mji mzuri kule, mauti umeshindwa. Machozi yanayokulenga yasikulenge tena, kwani baada ya dhiki faraja, kwetu mbinguni ni kufurahia.
Kifo, mji mzuri kule, mauti umeshindwa. Machozi yanayokulenga yasikulenge tena, kwani baada ya dhiki faraja, kwetu mbinguni ni kufurahia. Hakuna kifo, mji mzuri kule, mauti umeshindwa. Ulipobatizwa kapa kumtumikia Mungu, ila ya dunia yayumbisha yaitikisa mashua yako, unakazana kazana, unakazana kazana ili usitende dhambi, lakini kati ya walio na dhambi wewe mkuu wao. Ulipobatizwa kapa kumtumikia Mungu, ila ya dunia yayumbisha yaitikisa mashua yako, unakazana kazana, unakazana kazana ili usitende dhambi, lakini kati ya walio na dhambi wewe mkuu wao. Changamoto zijapokuwa ni nyingi sana, usikate tamaa, kwani Yesu yupo. Oh, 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 atakuinua uangukapo, dhambi zako zasamehewa wakati wowote. Tubu, Yesu ni kuhani wako. Changamoto zijapokuwa ni nyingi sana, usikate tamaa, kwani Yesu yupo. Oh, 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 atakuinua uangukapo, dhambi zako zasamehewa wakati wowote. Tubu, Yesu ni kuhani wako. Hila zake mwovu zimesha kuingia wewe Mkristo, kiburi, fitina nayo chuki imetawala moyoni mwako, unasengenya sengenya, unasengenya sengenya hata marafiki zako. Muombe Mungu akujazie roho na moyo wa hekima. Hila zake mwovu zimesha kuingia wewe Mkristo, kiburi, fitina nayo chuki imetawala moyoni mwako, unasengenya sengenya, unasengenya sengenya hata marafiki zako. Muombe Mungu akujazie roho na moyo wa hekima. Changamoto zijapokuwa ni nyingi sana, usikate tamaa, kwani Yesu yupo. Oh, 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 atakuinua uangukapo, dhambi zako zasamehewa wakati wowote. Tubu, Yesu ni kuhani wako. Changamoto zijapokuwa ni nyingi sana, usikate tamaa, kwani Yesu yupo. Oh, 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 atakuinua uangukapo, dhambi zako zasamehewa wakati wowote. Tubu, Yesu ni kuhani wako.
Nyingi sana, usikate tamaa, kwani Yesu yupo. Oh, atakuinua uangukapo, dhambi zako zasamehewa wakati wowote. Tubu, Yesu ni kuhani wako. Changamoto zijapokuwa ni nyingi sana, usikate tamaa, kwani Yesu yupo. Oh, atakuinua uangukapo, dhambi zako zasamehewa wakati wowote. Tubu, Yesu ni kuhani wako. Changamoto zijapokuwa ni nyingi sana, usikate tamaa, kwani Yesu yupo. Oh, atakuinua uangukapo, dhambi zako zasamehewa wakati wowote. Tubu, Yesu ni kuhani wako. Omonene nikoganetie, ganete manyobu yabao, tare ase chinchera chao, imanye obosera bwao. Nasarire, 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 asobogi mabwane tata, nikoganie, nje nikoganie. Nasarire, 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 asobogi mabwane tata, nikoganie, nje nikoganie. Omonene nikoganete, ganete manyobu yabao, tare ase chinchera chao, imanye obosera bwao. Nasarire, nasarire, nasirire, asobogi mabwane tata, nikoganie, nikoganie. Nasarire, nasarire, nasirire, asobogi mabwane tata, nikoganie. Nimanyete emeroberio yao, nemiyago cha asende tata, nigotoge omotoria, omorote mabaroti, ningotunyane kegima, ningosasine botambe. Yesu, Yesu one. Nimanyete emeroberio yao, nemiyago cha asende tata, ningotoge omotoria, omorote mabaroti, ningotunyane kegima, ningosasine botambe. Yesu, Yesu one. Nigo narenge omonyabibe, omonyabibe omobe mono, nikamonyoro mosanyo yomo, kamogoreria chigurube. Kogosaba, kogosaba, omonene, kero koiranio boroti bwao, tonyeba, inche tonyeba. Kogosaba, kogosaba, omonene, kero koiranio boroti bwao, tonyeba, inche tonyeba. Nigo narenge omonyabibe, omonyabibe omobe mono, nikamonyoro mosanyo yomo, kamogoreria chigurube. Kogosaba, kogosaba, omonene, kero koiranio boroti bwao, tonyeba, inche tonyeba.
Nimanyete emeroberio yao nemiyago cha asende tata ningotoge omotoria omorote bw'abarwoti ningotunyane kegima ningosasime botambe Yesu, Yesu one. Nimanyete emeroberio yao nemiyago cha asende tata ningotoge omotoria omorote bw'abarwoti ningotunyane kegima ningosasime botambe Yesu, Yesu one. Kero monene arairane ense yonsi netengeche abanyabibe n'abarere bakorenya amaino abachenu abachenu n'abachenge bagotera gochomochoria twabuire ite twabuire abachenu abachenu n'abachenge bagotera gochomochoria twabuire ite twabuire. Kero monene arairane ense yonsi netengeche abanyabibe n'abarere bakorenya amaino abachenu abachenu n'abachenge bagotera gochomochoria twabuire ite twabuire abachenu abachenu n'abachenge bagotera gochomochoria twabuire. Nimanyete emeroberio yao nemiyago cha asende tata ningotoge omotoria omorote bw'abarwoti ningotunyane kegima ningosasime botambe Yesu, Yesu one. Nimanyete emeroberio yao nemiyago cha asende tata ningotoge omotoria omorote bw'abarwoti ningotunyane kegima ningosasime botambe Yesu, Yesu one. Nimanyete emeroberio yao nemiyago cha asende tata ningotoge omotoria omorote bw'abarwoti ningotunyane kegima ningosasime botambe Yesu, Yesu one. Nimanyete emeroberio yao nemiyago cha asende tata ningotoge omotoria omorote bw'abarwoti ningotunyane kegima ningosasime botambe Yesu, Yesu one. Macho hayajaona wala sikio halijasikia mambo mazuri ya mbinguni tulioandaliwa washindi wote wa dhambi walioshinda vita vya dunia. Macho hayajaona wala sikio halijasikia mambo mazuri ya mbinguni tulioandaliwa washindi wote wa dhambi Mbinguni tukiwaona wapendwa walotuacha, tukisimuliwa hadithi ya ukombozi, hakuna dhiki wala maombolezo, tutavishwa mwili wa kutokufa, mauti hayana nguvu kwetu. Shangwe na raha tele tukifika mbinguni, tukiwaona wapendwa walotuacha, tukisimuliwa hadithi ya ukombozi, hakuna dhiki wala maombolezo, tutavishwa mwili wa kutokufa, mauti hayana nguvu kwetu.
Wacha nikukaribishe katika sehemu ya mahojiano, lakini kabla sijaenda mbali, ningependa kukumbusha tu kwamba wamegusia masuala machache katika wimbo wao mmoja. Ikawa ni kana kwamba wanauliza swali, je, kifo ni kwa nini unawachukua watu wakiwa bado wachanga wanamtumikia Mwenyezi Mungu? Lakini mwishowe wanamalizia kwa kusema kwamba shangwe na raha, itakuwa shangwe na raha tutakapofika mbinguni. Ukifika pale unawakuta wapendwa wako waliotangulia, mliowachana na wao wakaaga, wengine tukaomboleza, lakini ukifika mbinguni utapatana na wao. Yeah, tunaamini kwamba wakati huo Yesu Kristo atakuwa anatusimulia habari za ukombozi na hakutakuwa na kufa tena. Manake mmevikwa miili isiyokufa. Sasa sio mada yetu siku hii ya leo. Mada kuu tunayozungumzia, tunasema katika kila jambo Mungu kwanza. Haijalishi chochote unachofanya katika maisha yako, unamweka Mungu kwanza. Unajua, ikiwa ungependa mengi pengine pale kanisani, tafuta mchungaji Mbago kutoka makao makuu ya Waadventista wa Sabato Magharibi mwa Kenya, anaipea kipaumbele. Wacha nisemezane na hawa ndugu zangu. Sijui Mwenyezi Mungu amepewa nafasi gani katika kikundi hiki. Manake kwa ujumla kanisa tunasema katika kila jambo Mungu kwanza. Je, ni wa kwanza katika kikundi hiki, na ikiwa ni wa kwanza kwa njia gani?
Ni ukweli kwamba katika kikundi hiki ni Mungu kwanza, na kwa ukweli tumekuwa tukimtangulisha Mungu katika jambo lolote ambalo tumeweza kufanya, na ndipose Mungu ameweza kutubariki na ametutoa umbali, ametufikisha umbali huu. Ametutoa mbali sana kisha ametufikisha umbali huu. Katika nyimbo zetu tunasema ni Mungu kwanza. Na katika kazi zetu zote tunasema ni Mungu kwanza. Na ndipose tunapofika kanisani, kabla hatujaanza kuimba, lazima tuwe na group discussion, lazima tuchambue Biblia kidogo, kwa sababu tunajua ni Mungu kwanza. Yeah.
Katika kila jambo. Unajua vijana tuna mambo mengi sana.
Katika kila jambo.
Kwa mfano mnatafuta kazi. Kuna wale ambao wako shuleni, lakini kuna wale wapo pia wanatafuta kazi.
Yeah, ni kweli.
Hebu wazungumzie vikundi hivi viwili. Kwa wale wako shuleni, watamweka Mungu kwanza kivipi katika maisha yao kama wanafunzi?
Okay, asante sana. Katika kikundi hiki ni ukweli tuko na wale ambao ni wanafunzi na pia tuko na wale ambao wamemaliza shule wanaendelea kutafuta vibarua. Lakini kwa kila jambo tunasema ni Mungu kwanza. Kama wale ambao wako shuleni ni vyema wanaendelea kutia bidii katika masomoni mwao. Lakini hata kama wanaendelea kutia bidii katika masomoni mwao, wanajua kwamba Mungu ndiye wa kwanza. Na wanga wanachukua muda wao katika kujua neno la Mungu na katika kusoma neno la Mungu, kisha wakiongeza na masomo, wanajua Mungu atawaongezea. Na pia wale ambao wanatafuta kazi, Uwanga mimi nikiwa mmoja wao, tunatafuta kazi na tukijua kwamba hata kazi tukiipata Mungu yuko na Mungu ndiye wa kwanza.
Kweli.
Na hata nikipata kazi ya aina gani lazima bado nimtumikie nani? Lazima nimtumikie Mungu ambaye ametutoa mbali. Yeah.
Asante. Hata sisi hapa Hope Channel Kenya huanga tunamtangulisha Mungu kwanza. Asante, wacha tupumzike kidogo, tunarudi baada ya muda usio mrefu ili niwape nafasi waweze kukubariki na nyimbo zilizosalia. Usiende mbali. Kwaya hii inayotupambia makala yetu siku hii ya leo na kutubariki kwa njia ya kipekee, wanatokea maeneo ya Kisii, wanasema inajulikana kwa jina Etangi Center. Wale ambao walikuwa katika sehemu ya kwanza nilikuwa nimewaelezea Etangi Center inamaanisha nini, lakini wamesafiri toka pale kuja kutubariki kwa njia ya nyimbo. Mada yetu siku hii ya leo tukizungumzia Mungu kupewa kipaumbele katika maisha yetu. Katika sehemu hii tutakuwa tu tunagusia kwa uchache tu mambo machache ambayo yatatuelekeza kuona picha kubwa, kuwa na mtazamo mpana kuhusu swala hili la kumpa Mungu kipaumbele. Kwa sasa niruhusu niwape nafasi wa kubariki na nyimbo zilizosalia, tukutane baadaye.
Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, moyo wangu ulitakaswa, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Chini ya mti msumbufu niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe.
Njia zao waendao katika sheria ya Bwana. Heri wazitio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake. Heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Heri wazitio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake. Bwana, umetuamuru mausia yako ili tuyatii. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, ujana ni moshi. Kwa midomo nitanena fadhili zako, sitalisahau neno lako. Bwana, umetuamuru mausia yako ili tuyatii. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, ujana ni moshi. Kwa midomo nitanena fadhili zako, sitalisahau neno lako. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii neno, akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii neno, akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Bwana, umetuamuru mausia yako ili tuyatii. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, ujana ni moshi. Kwa midomo nitanena fadhili zako, sitalisahau neno lako. Bwana, umetuamuru mausia yako ili tuyatii. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, ujana ni moshi. Kwa midomo nitanena fadhili zako, sitalisahau neno lako. Bwana, umetuamuru mausia yako ili tuyatii. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, ujana ni moshi. Kwa midomo nitanena fadhili zako, sitalisahau neno lako. Bwana, umetuamuru mausia yako ili tuyatii. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, ujana ni moshi. Kwa midomo nitanena fadhili zako, sitalisahau neno lako. Tumpe nini Mungu jamani, maana yeye leo anatupenda. Alitutoa mbali huko Misri ili wanawake tusiteseke.
Tumfanyie nini jamani? Maana yeye leo anatupenda. Tumfanyie nini jamani? Maana yeye leo anatupenda. Tumpe nini Mungu jamani? Maana yeye leo anatupenda. Alitutoa mbali huko Misri ili wanawake tusiteseke. Tumfanyie nini jamani? Maana yeye leo anatupenda. Tumfanyie nini jamani? Maana yeye leo anatupenda. Alikufa kwa ajili yangu ili mimi nawe tukombolewe. Sina cha kukulipa, nasema asante. Sina cha kukulipa, nasema asante. Alikufa kwa ajili yangu ili mimi nawe tukombolewe. Sina cha kukulipa, nasema asante. Sina cha kukulipa, nasema asante. Hapa tulipo ndogo sio kwetu, makao yetu yako juu mbinguni, mahali Mungu ametuandalia, tutaishi huko milele zote. Natamani kufika mbinguni juu, nimechoshwa na dhambi za dunia. Natamani kufika mbinguni juu, nimechoshwa na dhambi za dunia. Hapa tulipo ndogo sio kwetu, makao yetu yako juu mbinguni, mahali Mungu ametuandalia, tutaishi huko milele zote. Natamani kufika mbinguni juu, nimechoshwa na dhambi za dunia. Natamani kufika mbinguni juu, nimechoshwa na dhambi za dunia. Alikufa kwa ajili yangu ili mimi nawe tukombolewe. Sina cha kukulipa, nasema asante. Sina cha kukulipa, nasema asante. Alikufa kwa ajili yangu ili mimi nawe tukombolewe. Sina cha kukulipa, nasema asante. Sina cha kukulipa, nasema asante. Alikufa kwa ajili yangu ili mimi nawe tukombolewe. Sina cha kukulipa, nasema asante. Sina cha kukulipa, nasema asante. Nguvu na mamlaka zikurudie Mungu.
Lako e Mungu, twashindwa kueleza. Ulimtuma mwanao Yesu akafa tupate uzima. Pendo lako e Mungu, twashindwa kueleza. Ulimtuma mwanao Yesu akafa tupate uzima. Mungu wa Danieli, Eliya, sifa zikurudie. Wastahili heshima, utukuzwe milele zote. Mungu wa Danieli, Eliya, sifa zikurudie. Wastahili heshima, utukuzwe milele zote. Mungu wa Danieli, Eliya, sifa zikurudie. Wastahili heshima, utukuzwe milele zote. Mungu wa Danieli, Eliya, sifa zikurudie. Wastahili heshima, utukuzwe milele zote. Ushuhuda wa Yesu umesikia, je, wangoja nini uokoke? Ushuhuda wa Yesu umesikia, je, wangoja nini uokoke? Mambo mengi kweli umeshuhudia, umehubiriwa, umesikia, umepuuza, umekataa, wangoja nini? Mambo mengi kweli umeshuhudia, umehubiriwa, umesikia, umepuuza, umekataa, wangoja nini? Ushuhuda wa Yesu umesikia, je, wangoja nini uokoke? Ushuhuda wa Yesu umesikia, je, wangoja nini uokoke? Mambo mengi kweli umeshuhudia, umehubiriwa, umesikia, umepuuza, umekataa, wangoja nini? Mambo mengi kweli umeshuhudia, umehubiriwa, umesikia, umepuuza, umekataa, wangoja nini? Wokovu karibu, siku yaja, majuto huja pole pole, una heri unayesikia wito uje leo, uje leo. Wokovu karibu, siku yaja, majuto huja pole pole, una heri unayesikia wito uje leo, uje leo. Tubu Ndugu njoo leo, wangoja nini? Tubu dhambi leo upate kupona. Je, wangoja nini uokoke? Tubu dhambi leo upate kupona. Je, wangoja nini uokoke? Dunia na raha zake zitapita, za kuzubaisha, za kudanganya. Njoo kwake Yesu, ndugu njoo leo, wangoja nini? Dunia na raha zake zitapita, za kuzubaisha, za kudanganya. Njoo kwake Yesu, ndugu njoo leo, wangoja nini? Wokovu karibu, siku yaja, majuto huja pole pole. Una heri unayesikia wito, uje leo, uje leo. Wokovu karibu, siku yaja, majuto huja pole pole. Una heri unayesikia wito, uje leo, uje leo. Wokovu karibu, siku yaja, majuto huja pole pole. Una heri unayesikia wito, uje leo, uje leo. Wokovu karibu, siku yaja, majuto huja pole pole. Una heri unayesikia wito, uje leo, uje leo. Wokovu karibu, siku yaja, majuto huja pole pole. Una heri unayesikia wito, uje leo, uje leo.
Tumefika tamati mwa kipindi chetu siku hii ya leo. Ningependa tuweze kuendelea, lakini muda wetu umetupa kisogo, hatuna budi kufunganya virago vyetu. Kumbuka tu tulikuwa tunazungumzia Mungu kwanza katika sehemu ya kwanza, na sehemu hii ya pili ningependa kukukumbusha tu kwamba kulingana na msimamo wa kanisa na mpangilio wa kanisa la Waadventista wa Sabato, wamejipanga na kuamua kuwazungumzia ama kutuzungumzia sisi sote kama washiriki na kama wewe kama mtazamaji pale nyumbani, kukukumbusha tu kwamba katika kila jambo Mungu kwanza, na kuna vipengee vichache ambavyo wamegusia ambavyo vitatupa mwongozo, na pengine itakuwa vyema nikiweza kukukumbusha tu na kunukuu mpangilio huo. Na kwa ufupi tu wanasema kwamba kabla umshukuru yeyote kwa chochote kile, wanasema kwamba Mungu kwanza. Wanasema kabla umsifu yeyote kwa chochote kile, msifu Mungu kwanza. Wanasema kwamba kabla umuombe yeyote chochote, muulize ama muombe Mungu kwanza. Kabla ufikirie chochote, hebu fikiria Mungu kwanza. Anasema kwamba kabla uanze shughuli zako za siku, anza na Mungu kwanza. Muombe Mungu kwanza aweze kukuongoza katika shughuli zako za kila siku. Kabla uweke mipango yako, pengine mipango ya siku, mipango yako ya mwaka, tafadhali wanasema kwamba uweze kumwomba Mungu kwanza aweze kukupa hekima ya kuweza kutimiliza mipango yako. Vile vile wanasema kabla utoe chochote kumpa yeyote, tafadhali mrudishie Mungu kwanza kwa matoleo yako. Wanatukumbusha kwamba kabla uweze kula chochote, manake tunakula na kunywa kila siku, na omba kwamba uweze kumwomba Mungu kwanza aweze kubariki. Kabla uweze kutoa matoleo yako, mtolee Mungu kwanza. Na vile vile wanakukumbusha baada ya yote kusemwa na kutenda, huenda umefika tamati, sasa unahisi ni kana kwamba uhai wako unatoweka. Wanasema kabla uweze kufa, mweke Mungu kwanza. Nukuu hii wanatoa katika kitabu cha Zaburi 3:6. Yaani kwa ufupi, kwa kila kitu mweke Mungu kwanza.
Basi tunatamatisha kipindi chetu siku hii ya leo. Tukutane tena wiki ijayo, siku na saa kama hii ya leo. Tutakubariki tena na kwaya nyingine ambayo itatujia hewani na kutubariki kwa saa nzima. Kuwa na wakati mwema hadi wiki ijayo.
Fairest Lord Jesus,